Leo moja kwa moja kuna jambo ambalo limeonekana kwenye ukurasa wa Instagram wa mama mzazi wa Diamond Platnumz, na jambo hili limekuwa halijakaa sawa kwa watu wengi. Watu wengi wanasema kwa nini mama Diamond Platnumz anafanya hivi, kwa sababu wale bado ni watoto wadogo na hawajui hili wala lile. Of course, kama umekuwa ni mfuatiliaji mzuri kabisa wa account ya Instagram ya mama mzazi wa Diamond Platnumz, kuna vitu utakuwa umegundua kwamba mara kwa mara huwa anapendelea sana kuwaposti watoto wa Zari kupitia akaunti ya Instagram na nini. Ni jambo ambalo analifanya kila mwezi, kila wiki, ni jambo ambalo analifanya kila kukicha. Lakini cha kushangaza zaidi, mama Diamond Platnumz huwa inakuwa ni mara chache sana kumposti mtoto wa Hamisa Mobetto. Nakumbuka mara ya mwisho ilikuwa ni 2018, na baada ya hapo alikaa muda mfupi tu akafuta ile posti ambayo alimposti mtoto wa Hamisa anayefahamika kwa jina la Dylan. Lakini pia mtoto wa Tanasha Donna alikuwa anapostiwa sana tu, lakini ilipofika muda akaacha kabisa kumposti, na watu wanajiuliza kwa nini ameacha kumposti ghafla kabisa mtoto wa Tanasha Donna. Lakini leo kuna jambo ambalo limegundulika na watu wanasema kwamba huu ni ubaguzi kwa mama Diamond Platnumz kufanya kitendo kama hiki. Kwanza kabisa, ukiingia kwenye idadi ya watu ambao mama Diamond Platnumz amewafollow kupitia akaunti yake ya Instagram ni watu 55 tu, lakini yeye ana followers zaidi ya milioni 2. Lakini cha kushangaza zaidi, pale chini utakuta amewafollow watoto wa Zari tu. Kuna Prince Nillan, lakini pia kuna Princess Tiffah. Hao ndio watu ambao mama Diamond Platnumz amewafollow ambao ni wajukuu wake. Lakini cha kushangaza zaidi, hajamfollow mtoto wa Hamisa wala hajamfollow mtoto wa Tanasha Donna. Watu wanasema kweli watoto hawa siku wakija kuwa wakubwa itakuwa ni ngumu sana kuelewa kwa nini bibi yao hakuwa follow wakati wapo wadogo. Hili ni jambo ambalo watu wengi sana hawajafurahishwa nalo, na wanasema mama, hata kama una ugomvi na Hamisa, hata kama una ugomvi na Tanasha Donna, basi jitahidi sana ugomvi huu usihamishe kwa watoto. Ugomvi huu watoto hawastahili kabisa kujua, hawastahili kabisa kuelewa kinachoendelea kati yenu nyie wazazi. Sasa leo hii watu wanasema huenda kuna sababu mbalimbali ambazo zinapelekea mama Diamond Platnumz kutokuwa karibu kabisa na watoto wa Hamisa na mtoto wa Hamisa pamoja na mtoto wa Tanasha Donna. Of course, kama ambavyo unajua, mama Diamond Platnumz pamoja na Hamisa hawajawahi kuwa vizuri kabisa. Ni watu ambao wameshawahi kuwa na ugomvi kutoka 2017, 2018. Ni watu ambao hawajawahi kuwa vizuri, lakini mwanzoni walikuwa vizuri tu. Ni baada tu ya Hamisa kujifungua mtoto na msanii Diamond Platnumz, pale ndipo ambapo ugomvi ulipoanza kati ya Hamisa na mama mzazi wa Diamond Platnumz. Lakini cha kushangaza zaidi, hata Tanasha pia hatukuona kama kulikuwa kuna ugomvi mkubwa sana kati yake na mama mzazi wa Diamond Platnumz, lakini ilipofika mwaka jana mwishoni, pale ndipo ambapo mama Diamond Platnumz akaamua kuunfollow kabisa ile account ya mtoto, na ili jambo likaleta maswali mengi sana, kwa nini mama Diamond Platnumz amefanya hivi? Sasa huenda tabia za wazazi, huenda tabia ya Hamisa na tabia ya Tanasha ndio jambo ambalo limepelekea mama Diamond Platnumz kupata hasira na kuunfollow hadi hao watoto. Hilo ni jambo ambalo limepelekea mama Diamond Platnumz kutowafollow kabisa watoto hawa kupitia akaunti zao za Instagram. Huenda ni kutokana na tabia ambazo Tanasha amemuonyesha mama Diamond Platnumz, yeyote ambayo Tanasha au Hamisa wameshawahi kuonesha kwa mama mzazi wa Diamond Platnumz.
Au jeuri.
Ndio maana mama Diamond Platnumz inakuwa ni ngumu sana kuwasamehe. Asante sana mtangazaji, naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Cha muhimu subscribe, utakuwa wa kwanza kabisa kupata habari zetu za kila muda. Asante sana na nikutakie siku njema.